Na mtazamaji, tukisalia tu kwenye habari inayofungamana na masomo, swala la wanafunzi wa shule za msingi hasa watahiniwa wa darasa la nane kupachikwa mimba linaendelea kuzua tumbo joto katika kaunti ya Busia. Hali hii ikiathiri pakubwa matokeo ya mitihani ya kitaifa kwa watahiniwa wa kike. Umaskini na ukosefu wa ufahamu wa kutosha kuhusu elimu ya hedhi zimetajwa kuwa baadhi ya sababu kuu zinazochangia hali hiyo. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi.
Hii ni shule ya msingi ya Akriamet wadi ya Angurai Kaskazini, kaunti ya Busia, ambapo wanafunzi watatu wa kike hawajahudhuria maombi yaliyoandaliwa kwa watahiniwa wa darasa la nane, mmoja akiwa mjamzito, wengine wawili wakiwa wamejifungua siku chache zilizopita. Baadhi ya walimu katika shule hii wamefichua kuwa wakati mwingine wanalazimika kufunga safari kuwatafuta wanafunzi kutoka nyumbani mwao, ambapo baadhi ya wazazi wanalaumiwa kwa kuwapuuza wana wao.
Visa vya mimba ni vingi na upande wa truancy watoto hawakai shuleni ni kwa sababu wazazi pengine kwa kiwango fulani wamelegea kuwatunza watoto hawa kuhakikisha kwamba wanapatikana shuleni siku zote.
Na katika shule ya msingi ya Usiako wadi ya Bunyala Kusini, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, kwenye mpaka wa kaunti za Busia na Siaya, mita chache kutoka Ziwa Victoria, baadhi ya wanafunzi hapa hujipata na majukumu ya uzazi wa mapema.
The fisher folk community pose a challenge to our girl child for luring them to sexual issues. But the school has come up with a program during this examination period to offer a semi-boarding for the candidate class to board in the school.
Kukosekana kwa uhamasisho wa kutosha kuhusu masuala ya hedhi na dhana potovu zinasababisha wasichana wengi kujipata kwenye mtego na baadaye kupachikwa mimba.
Mimi kama mwalimu wa hapa Sikarira, hao wanafunzi wanapokuwa ama wanaposhuhudia siku zao za hedhi, wengi wanapokosa visodo hawahudhurii madarasa, hawasomi vizuri, wanakuwa na aibu.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.